Matembezi ya wanafunzi pamoja na walimu kutokea Shule Kuu ya Sheria, na lengo la matembezi haya ni kuhamasisha juu ya uwepo wa kliniki ya msaada wa kisheria iliyoko ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Sasa hebu tuwasikie wanatueleza vipi. Kuna wengine hawajui kwamba kliniki ya msaada wa kisheria ni nini na inafanya kazi gani, na je, wanafanya kazi ndani tu ya Chuo Kikuu cha Dodoma au wanafanya kazi na nje pia? Tumekutana na Amidi wa Shule Kuu ya Sheria, tupo naye hapa, tunatamani tuzungumze naye mawili matatu juu ya kliniki ya msaada wa kisheria.
Tunatambua kwamba watu wengi wanaweza wakawa hawafahamu kwamba kuna kliniki hiyo ipo Shule Kuu ya Sheria, utawala wa Kobe na Sheria inapatikana pale. Kliniki yetu inafanya kazi kwa siku 5 za kazi ambazo wateja wetu wanafika mahali pale wenye matatizo ya msaada wa kisheria na wanapatiwa msaada wa kisheria. Msaada huu wa kisheria ni bure kabisa, hakuna gharama, ndio maana tunasema ni msaada wa kisheria.
Watu wanatamani kujua juu ya msaada wa kisheria, hiyo kliniki ya msaada wa kisheria. Kwanza ni kitu gani? Maana kuna wengine wanawaza labda kliniki ya msaada wa kisheria ni kama kliniki zile zilizoko hospitalini. Hii ikoje?
Kliniki ya msaada wa kisheria ni kliniki ambayo ipo Chuo Kikuu cha Dodoma, na kliniki hii sio kama kliniki zingine za hospitali. Hapana, kliniki hii inajihusisha na masuala ya kutoa msaada wa kisheria kwa watu mbalimbali, ikiwemo sisi wanafunzi wenyewe na pia watu ambao wanatoka nje ya chuo.
Sio kila mwanafunzi ana uwezo wa kujisimamia katika mambo yake ya kisheria mwenyewe. Kwa hiyo swala kubwa ambalo tumelifanya ni kuanzisha hii kliniki ambayo inatoa msaada wa kisheria bure bila any kind of charge, ili kwa niaba ya kuwashirikisha au kuwahusisha wale ambao hawana uwezo wa kuweza kumpata wakili mwenyewe.
Kwa matembezi haya tumeweza kuwafahamisha wanajumuiya ya Chuo Kikuu cha Dodoma ambao walikuwa hawana uelewa kuhusu kuwepo kwa msaada wa kisheria hapa Chuo Kikuu cha Dodoma. Mara nyingine watu wamekuwa na shida na hawajui kwamba kumbe wanaweza wakapata usaidizi hapa hapa bila kutoka nje ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa hiyo tuna imani kwamba jumuiya ikiwepo wafanyakazi na wanafunzi watakuwa wamepata taarifa za uwepo wa kliniki ya sheria na shughuli ambazo zinafanywa na kliniki ya sheria Chuo Kikuu cha Dodoma. Tumekuwa tukitoka nje ya Dodoma kwenda kutoa huduma. Mathalani karibuni tumekwenda Mtwara, tumekwenda Ruvuma, tumekwenda Shinyanga, tumefanya pia wilaya hapa Dodoma mjini.
Na hizi unazoziona ni nakshi nakshi tu kuelekea siku ya maadhimisho ya siku ya sheria Chuo Kikuu cha Dodoma ambayo yatafanyika katika ukumbi wa Auditorium Saivu kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Watu wote mnakaribishwa, wanafunzi, walimu pamoja na wengine ambao mnazunguka Chuo Kikuu cha Dodoma. Mimi ni Robert Mauya kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma.